Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na Nguu za Jadi sura ya 4 kutoka ukurasa 87. Angalia video nikisoma riwaya hii ya Nguu za Jadi pale juu kwenye playlist. Mangwasha aliwaza alipokuwa akipiga mbio kuelekea popote palipo na mashine ya kurudufu karatasi. Mwishowe alifika. Bahati nzuri hakukuwa na watu, hivyo kazi yake ilikuwa rahisi. Alizirudufu karatasi zile zote isipokuwa bahasha. Kisha alirudi mbio kuelekea afisini. Magharibi sasa ilibisha na jua tayari lilikwisha agana na upande huu wa dunia. Alipokaribia afisi ya chifu, kidogo angezimia. Aliiona karadinga ya polisi nje ya afisi. Kisisi kilimvaa. Sasa alikuwa akihema pumzi za mjusi. Jasho lilimtiririka usoni kama aliyemwagiwa maji. Alijikwaa miguu ovyo. Kiwiliwili chake kikaanza kuyumba kwa hofu na hawafu. Ai, faragha ya nyani imeishia gokoni. Sasa wanafanya nini hawa hapa saa hizi? Mangwasha alijiuliza alipowakaribia. Alishika begi lake kwa mikono yote kana kwamba alihifadhi roho yake mle. Aliamua kuwapita mbio ili kuhifadhi sudi aliyobeba. Hangeuachilia mkoba hata kwa mateke ikiwa wangeuhitaji. Aliwasalimu mbio mbio akawa anaelekea afisini. Subiri bibie, mmoja wale polisi alitamka. Maneno yale kidogo yangemfanya ajikwae mguu. Alisimama pale kama aliyepandwa. Aliwakondolea macho kama mtu aliyeona vizuu. Koo ilimkauka. Akameza mate machungu kwa shida. Alihisi kibaridi kikipanda kutokea miguuni hadi kichwani. Malaika mwilini yakasimama. Kadri walivyochelewa kuzungumza ndivyo walivyomzidishia kiherehere. Tunamtaka Chifu Mshabaha. Yuko wapi? Mwingine aliuliza. Swali hili lilikuwa kama mlizamu wa maji matulivu moyoni mwa Mangwasha. Alishusha pumzi akajibu, pole afisa, lakini Chifu Mshabaha hayupo, kaondoka mapema leo. Na wewe unafanya nini hapa saa hizi? Mtu mwingine aliuliza. Swali hili lilimfanya moyo wake kupapatika kwa kasi. Hakulitarajia. Alibwabwaja. Ah, afisa, kazi hapa haina wakati wa kufunga. Mpaka nimalize ndipo nami niende nyumbani. Alitoa tabasamu iliyochanua na kuambukiza pia nyuso za wageni wale. Wao pia walitabasamu. Tabasamu hung'arisha siku mbaya, hukuza thamani ya uso pia. Haya bibi, shukran, mmoja alitamka kisha wakaondoka. Haya yalimchangamsha Mangwasha sana. Yale aliyodhania kuwa nia mbaya hayakuwa kweli. Aliirudisha ile bahasha ndani ya saraka baada ya kuhakikisha ameifunga barabara kwa kuongeza gundi. Hii siyo siri sirini tena, bali siri hadharani. Chombo chao sasa kimepanda mwamba. Mizego yao sasa imewatumbukia nyongo. Rushwa zao zitawarusha hadi gerezani. Walikazana kutuhini haki yetu, wakatuwekea mitego ambayo itawanasa wao wenyewe.
Magwasha alizungumza peke yake alipokuwa akiambua nyao kuelekea palipokuwa na hema lake. Alipofika hemani, aliwakuta wanawe wakimsubiri. Aliwaandalia chakula alichonunua kwenye vibanda karibu na hapo. Alikaa kwenye jamvi baada ya kuhakikisha kwamba karatasi zile amezihifadhi vizuri. Hakuwa na haraka ya kuwajulisha wengine. Alielewa kwamba subira ni ufunguo wa heri. Hivyo aliamua kuwaambia wakati ukifika. Alikuwa akicheka taratibu peke yake kama aliangukiwa na nyota ya jaha. Mami, mbona wacheka peke yako? Sayore alimuuliza. Ah, acha nicheke mwanangu. Maisha ni mafupi sana. Usipojaribu kucheka, hata ingawa moyo unalia kwa kwikwi, maisha yatakuwa magumu zaidi, Magwasha alimwambia mwanawe. Mimi siwezi kucheka kama tunaishi maisha kama haya, Kanjewa alisema kwa masikitiko. Usijali, hali hii ni ya muda tu. Tutajenga nyumba nyingine nzuri zaidi, mama mtu alimtuliza. Hiyo haiwezekani. Pesa zitatoka wapi ikiwa hata sare ya shule ni shida kupata? Sayore aliuliza. Itawezekana. Tusubiri tu. Tutajenga hivi karibuni. Ndio maana unacheka? Kanjewa aliuliza. Ndiyo, kicheko ni dawa ambayo haina madhara yoyote binti yangu. Kicheko ni dawa ya akili na mwili. Huturahisishia maisha. Kwa hivyo, msiwe na hofu wanangu. Mungu atatupa nyumba nzuri zaidi. Magwasha aliendelea kuwatumainisha. Watoto walipolala, Magwasha alimwita Mbugulu katika hema lake. Kisha akampigia Lonare simu na kumtaka afike kumwona mara moja usiku huo. Lonare alimpitia Sangura wakaandamana naye hadi kwenye hema la Magwasha. Magwasha alihakikisha kwamba hakuna mtu aliwasikiliza huko nje. Taa ya pekee iliyokuwa humo ni mshumaa mmoja tu. Huu ulitoa mwanga hafifu. Mbugulu alitaka kuwasha mwingine lakini Magwasha alikataa kabisa. Alisema hilo lingefanya wadaku huko nje kuwaona au hata kusikia yale walioongea. Magwasha alitoa zile karatasi alizorudufu. Aliwaeleza jinsi Sihaba alivyofika afisini. Akasimulia jinsi Sihaba alivyompa chifu mshabaha bahasha na kuondoka. Lonare alizichukua karatasi akaanza kuzikagua moja baada ya nyingine. Uso wake ulizidi kutabasamu kwa kadri alivyokuwa akizigeuza na kuzikagua. Alipomaliza alitoa kicheko kwa sauti ya chini akasema, ama kweli wavuvi wa juya huiendea bahari ya hadhi yao. Ninaomba uwaeleze wengine kwa tuo yote yaliyomo, kwani wana hamu kubwa ya kujua, Lonare alimwambia Magwasha. Baada ya Magwasha kuwapa muhtasari wa yale yaliyokuwa katika zile karatasi, Lonare alitamka, vyema. Kwanza kuna ramani ya jengo kubwa mno ambalo nadhani ni jumba la biashara za aina mbalimbali. Ramani imechorwa kwa ustadi mkubwa. Chini yake kuna maandishi yanayoashiria kwamba jumba hilo litakuwa katika eneo la Matango, kupakana na mtaa wa Majengo, ama sivyo? Aliuliza Magwasha. Ndiyo. Pili, kuna barua ambayo inatoka kwa Mtemi Lesulia, Lonare alitamka na kuwatia wengine hamu zaidi. Kisha aliendelea. Barua hii alimwandikia afisa mkuu wa ardhi akieleza kwamba kipande hicho cha ardhi ni mali ya Nazia na Mbwashu.
Aliposema haya, wenzake walimaka na kupiga vidoko. Wizi wa mchana huu, Sangura alijisikia kutamka. Lonare aliendelea. Pia afisa huyo ahakikishe cheti cha kumiliki ardhi hiyo kimetolewa haraka iwezekanavyo kabla ya uchaguzi mkuu. Nakala za barua hiyo amepewa Sagilu kwa majulisho. Makubwa haya, sasa ninaelewa kwa nini Sihaba akawasili pahali pale, alisema Mbughulu. Si hayo tu, kuna mengine. Lonare alitamka na kutoa barua nyingine. Aliitazama kwa muda akatoa kicheko kilichoashiria maudhiko zaidi. Kisha akasema, barua hii ilitoka kwa msajili wa ardhi. Alimwandikia Chifu Mshabaha. Alimtaka awafurushe watu waliokita mahema katika ardhi hiyo ifikapo tarehe ya kusajili wapiga kura. Pia Chifu Mshabaha ahakikishe sehemu hiyo imezungushiwa ua na kulindwa na askari saa 24. Lonare alisita hapa. Endelea. Au umemaliza? Sangura alimuuliza kwa hamu. Barua hii inaeleza kwamba bakshishi ya Chifu Mshabaha apokee kutoka kwa Sihaba. Sagilu na Sihaba wameshapokea fungu lao. Naam, ninaelewa sasa. Hao wote ni marafiki wa pika pakua, alitamka Sangura. Washindwe, Mbughulu alijisikia kutamka. Sasa puje za mkufu wa uhalifu zimeanza kupangika vizuri sana. Lazima hatutampa yeyote fursa ya kuuvaa. Kesi yetu lazima sasa isikizwe kama kesi ya dharura, maana ushahidi upo, Lonare alisema. Lakini naona kuna hatari. Mwajua mwasisi wa mambo yote haya ni Mtemi? Mnataka kushindana naye? Hamuoni tunajaribu kushika mapindi ya nyoka hapa? Mbughulu alisema baada ya kutuduaa kwa muda. Mangwasha ambaye muda huu wote alikuwa kimya alitamka. Yapimeni maneno ya Mbughulu. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Alipotamka haya, Lonare alimshauri asiwe na moyo wa mbwa. Ama kweli nchi hii huendeshwa na wabinafsi wakubwa, alitamka Mbughulu. Tuliamini kwamba tulikuwa tumepata makazi yale kwa njia halali. Mtemi sasa anataka kutumia njia za mkato kutupoka haki yetu. Tunahitaji kumzuia kwa jino na ukucha. Lazima tuhakikishe hatafaulu. Hatutaruhusu haya kutokea kwani sheria za nchi zinatutetea, Sangura alisema kwa kujiamini. Mtemi amekuwa akizunguka Waketwa ili awahamishe kutoka katika makao yao. Anataka kuharimisha ardhi waliopata kihalali. Anajua asipofanya hivyo huenda akaukosa ushindi na kuwa kiongozi tena. Isitoshe, rafikiye Mtemi wa dhati, Mzee Sagilu, yuko hatarini sasa. Huenda akarambishwa sakafu wakati wa uteuzi wa wagombea viti. Kwanza, hakuna anayempenda hapa Matango, Lonare aliwafafanulia kwa tuu. Kisha akaendelea. Mtemi Lesulia anafahamu kuwa Waketwa ni wengi sehemu hii, hivyo anataka kutimbua amani na kuharibu makao yenu ili msambaratike. Lo, Mipango dhalimu hii, Sangura alitamka. Mtemi Lesulia alitegemea jasho la raia kujinufaisha pamoja na babarakala wenzake. Kama mchwa, raia walijenga kichuguu kwa mate yao. Usiku na mchana walijituma. Hata walipomaliza kujenga, kamwe hawakustaradhi na kubarizi katika kivuli chake. Walienda mbio kulisha aila ya mtemi. Walihangaika ili kusitiri pato la nchi ambalo kiasi kikubwa kiliwaendea wenye vyao na vyeo nchini. Mtemi kama mjusi kafiri juu ya kichuguu aliingia katika shimo moja hadi jingine akiotea vyakula vya mchwa au hata kuwala mchwa wenyewe. Alinasa kila aina ya mdudu aliyeingia au kutoka katika vishimo vya kichuguu. Alikaa juu ya kichuguu akiota jua na kupigapiga kichwa chini kwa kujiamini kwamba ndiye maliki wa kichuguu. Mchwa kwake ni akina nani? Ni watu wanaodharauliwa tu, si lolote si chochote. Lonare na wenzake walikwenda mbio kuharakisha kesi ya ardhi ya Matango. Mwanasheria Bwana Mwamba sasa alikuwa na ushahidi wa kutosha kuwasilisha mahakamani. Upande wa serikali uliwakilishwa na mwanasheria aliyeitwa Bwana Mafaba. Huyu naye alikuwa fisadi mkubwa aliyejulikana ndani na nje ya nchi. Ndiye aliyekuwa akifunika maovu yote yaliyofanywa na viongozi mbalimbali. Waidha ndiye aliyehusika na kutoweshwa kwa majalada ya nyaraka muhimu zilizohusu kesi za ufisadi. Siku ya kusikizwa kwa kesi ya wenyeji wa Matango ilifika. Mahakama ilisaki watu, si matajiri si maskini. Waliingia Sagilu na Mafaba. Taharuki ikatanda. Watu wakapiga vidoko huku wengine wakisalia kujiokoza tu. Baadhi yao waliufahamu uhodari wa Mafamba katika kesi. Aliogopwa hata na wale ambao hawakukumbana naye mahakamani. Alikuwa mrefu kama komanzi, mwenye masharubu yaliyofunika mdomo wote wa juu. Alitembea kwa madaha huku kichwa amekinamisha upande mmoja. Haieleweki ni kutokana na maumivu ya kusoma majadala mengi ya kesi za watu au ni maringo ya kiusomi tu. Ilikuwa nadra sana kumwona mtu huyu akicheka. Hata meno yake si rahisi kuyaona, pengine mpaka pale alipozungumza tu. Aliogopwa hata na walinda usalama. Hakimu aliingia kwa heshima pamoja na makarani wake. Nitaendelea kwenye video ya kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.